Inakuwaje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa na Zamaradi Nketema na Paula mwana wa Kajala, yani tuseme hapa ni kama mtu na mama yake. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zamaradi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, amekuja na kuandika ujumbe ambao unamhusu Paula mwana wa Kajala. Alivyokuwa anafikiria Zamaradi kumbe sivyo kwa Paula mwana wa Kajala. Yani alifikiria labda Paula anafanya mambo ya ajabu sana kuliko mabinti wengine wenye umri kama wake. Kumbe la hasha, Paula yupo sawa na mabinti wengine wenye umri wa miaka 20 kurudi nyuma. Yani anafanya vitu ambavyo vinafanana na mabinti wengine wenye umri huo. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Zamaradi amekuja na kufunguka na kuandika moja ya ujumbe ambao umezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Zamaradi yeye amekuja na kusema kwamba nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha tofauti na watoto wengine wenye age kama yako. Alichokigundua yeye kutoka kwa Paula mwana wa Kajala kuwa hakuna kitu tofauti, yaani anachofanya tofauti na watoto wengine wenye age kama yake, ni wenye miaka 20. Ulichowazidi wewe ni kimoja tu, nyota. Yani alichowazidi Paula Kajala yeye ni nyota tu na wala hakuna kitu kingine. You are a star baby girl. Akamtaji Paula mwana wa Kajala, wewe ni star. Wewe ni star. Yani Paula Kajala ni star kikweli kweli. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama mdogo, yani Zamaradi Nketema. Unajua Zamaradi Nketema anaweza kumzaa Paula Kajala, na nafikiria anaweza kuwa na binti mwenye umri kama wa Paula Kajala. Sasa anasema kwamba alichogundua ni kwamba hakuna tofauti ya yeye na mabinti wengine. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia moja ya ujumbe huu ambao ameuandika Zamaradi Nketema, akiwemo anko wa Ihali ambaye ni Juma Lokole. Amekuja akaweka emoji za kumpigia makofi na kusema kabisa, yani umezungumza kitu cha maana sana, umezungumza ukweli mtupu kuwa Paula na mabinti wengine tabia wanafanana, vitu wanavyovifanya Paula na mabinti wengine wenye umri kama wake wanavifanya. Watu wengi walizungumza sana, Paula ni malaya, Paula hiki na hiki, Paula shule imemshinda. Lakini ukifuatilia utakuja kugundua ya kwamba kuna mabinti wengi sana ambao shule imewashinda. Ndio maana Zamaradi hamtofautishi na mabinti wengine. Anachowazidi hao mabinti ni nyota tu. Lakini huyu hapa mdau yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, aliandika komenti ndefu sana akisema kwamba kuna mijitu hapa ina komenti kwa uchungu na mshangao mkubwa kama haijawahi kupitia hizo enzi. Akaweka emoji za kucheka. Kumbe yenyewe imeanza umalaya tangu darasa la 7. Wo, hehe. Akaweka emoji ya kucheka. Ukifikia la saba, ikifikia la saba inatoa wakifikia la saba inatoa huduma kwa mibaba mitu mizima. Mtaa mzima leo hii ina kazi ya kumwambia mtoto wa mama mkwe eti hawana nguvu za kiume, kei zao zishapwaya, hazisikii kitu hata zikipigwaje. Da, komenti nzito sana hii jamani. Lakini akaendelea kusema kwamba lakini ukiona walivyokomenti kwa watoto wenzao, utafikiria walitunza bikira zao mpaka miaka 28. Mwacheni jamani, nataka aanze lini? Mwacheni Paula jamani, nataka aanze lini jamani? Unaambiwa walianza umalaya toka darasa la 3, ikifikia darasa la 7 wanatembea na mibaba mitu mizima, yani watu wazima, wazee, mtaa mzima unakuwa umeshawabeba, unatembea na waume za watu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nampenda Zama, ila kwa hili hapana. Hivi angekuwa yule binti yake angeruhusu haya hapa jamani? Maswali sasa hayo Zamaradi wanakuuliza, angekuwa ni yule binti yako ungemruhusu afanye kama hiki anachokifanya Paula? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli tuseme bwana, hawa wanaficha ficha tu. Mama yake mtu na mama yake wote ni malaya, wanauza kama sisi tu tunavyouza. Oh. Lakini huyu hapa akasema Zama kwa kweli, akaweka emoji za kulia.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walai Zama ni mnafiki sana, kujirekodi mambo wanapiga denda, kubadili wanaume kwenye mitandao ni nyota, ila bora mwaya upo kwenye biashara lazima awe mnafiki, ila ni bora upo kwenye biashara lazima uwe mnafiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni mtoto wa watu. Kama wewe una miaka 20 kama wewe ulikuwa na miaka 20 ulikuwa na bikira, wewe sio shida yake. Wewe sio shida yake. Alafu kuna watu wanajikuta wanakashfu sanaa kweli kweli. Wanaandika komenti kumbe wenyewe wanaongoza kwa kutoa mimba na kuiba wanaume za watu, na wametumika mno mpaka kei zao zimelegea, au kwa sababu Paula ni celebration. Mwacheni mtoto wa watu. Wanaume wawili tu mnaona katembea na dunia nzima. Mbona wasanii wengi tu wamechafua na wanaonekana malaya bana. Mwacheni aishi maisha yake, kama kuuza rahisi na wewe uza ufikie alipo yeye. Kama unaambiwa kama kuuza ni rahisi, kama kuuza ni rahisi, uza na wewe ufike alipo Paula Kajala. Wadau wameandika komenti zao, ni baadhi tu ya komenti hizi. Komenti kama ngapi tumepitia, lakini komenti ni nyingi sana, wengine wakipingana na Zamaradi, wengine wakisapoti alichokiandika Zamaradi, wakisema Paula yuko sawa na mabinti wengine, wengine wakilani na kukemea kitendo hicho na kudai ya kwamba kwa sababu ni pesa tu, Zamaradi ni mnafiki sana. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao, kila mmoja akisema la kwake. Na wewe nakusihi, hebu andika komenti yako. Je, Paula, kwa mtazamo wako wewe, kwa unavyofikiria wewe kutoka kichwani mwako wewe mwenyewe na akili zako timamu, unaona Paula anafanana tabia na mabinti ambao unawaona mtaani kwako, mabinti ambao unawafahamu wenye umri kama wako, wenye umri kama wa Paula Kajala? Je, wanaweza kuwa na match vitu ambavyo wanafanya? Andika komenti yako hapo chini, utatisha kinoma noma utakapo subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu aliyoandikwa subscribe, na kisha tutokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.